Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji imeitaka Wizara ya Kilimo kutoa kauli na maagizo yanayotekelezwa ili tatizo la baadhi ya wakulima kutolipwa fedha zao za korosho walizouza kwa msimu wa mwaka 2018-2019 litatuliwe. Tangu kuanza kwa malipo hayo msimu huu kumekuwa na uhakiki wa wakulima kupitia mashamba yao ya mikorosho na baadhi yao kuanza kulipwa, lakini bado wakulima wengine hawajalipwa licha maagizo yanayotolewa na viongozi wa juu wa serikali. John Kasembe anatuarifu zaidi.
Katika kikao cha kamati hiyo, baada ya kupokea taarifa ya mwenendo wa zao la korosho mkoani Mtwara, wabunge hao walioji malipo ya wakulima wa korosho kwa msimu wa mwaka 2017-2018 na 2018-2019 pamoja na malalamiko yaliyojitokeza hasa kupitia takwimu za timu za uhakiki zilizofanywa.
Kuna malalamiko na masikitiko makubwa kwa wakulima wa korosho, mwaka jana hawakupata malipo yao kupitia vyama vya msingi. Sasa naomba tuelezwe sasa haya madeni yatalipwa lini?
Msimu mwingine wa korosho karibu unakuja, mnafanya nini ili wakulima ambao bado hawajalipwa uhakiki uishe kwa mapema ili fedha watakazopata wazipeleke kwenye kilimo cha msimu huu?
Tuna tatizo la wataalamu wa uhakiki. Je, kama wizara tumejipangaje kutoa hii tatizo la wataalamu wa uhakiki?
Akijibu malalamiko hayo, Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga amewaagiza watendaji kutekeleza maagizo ya serikali.
Ifikapo tarehe 31 mwezi huu lazima malipo yote yayo yamefanya nini? Yamekamilika. Na siamini kama kutakuwa na mtendaji ambaye atakiuka, na niliahidi Bunge tutachukua hatua za kinidhamu iwapo hili halitatekelezwa.
Suala la baadhi ya wakulima kutolipwa fedha zao kwa msimu wa mwaka 2017-2018 nalo akatolea ufafanuzi.
Kinachosemekana ni kwamba minada ilifanyika, korosho ziliuzwa, baada ya kuuzwa walilipwa watu tofauti na wale ambao walitakiwa kulipwa. Kwa hiyo matokeo yake hela zikaisha, wakulima wengine bado hawajalipwa. Sasa hili ni la kiutendaji na ni hatua za kinidhamu zinatakiwa kuchukuliwa kwa wale wote ambao walikiuka hilo. Lakini pia kama serikali, ili tuangalie tunafanyaje sasa kama kuna watu ambao walikuwa na madai sahihi.
Tayari serikali imekushalipa wakulima wa korosho shilingi bilioni 599.7 kati ya shilingi bilioni 724 zitakazolipwa kwa msimu wa mwaka 2018-2019. Kutoka Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Azam News.